Majina yako, kazi wako wapi? Itabidi mama kidogo tu. Ehe.
Mimi naitwa Zahara Juma Kisogore.
Sogea kidogo. Koja, utaanza tena jina. Haya, twende.
Mimi naitwa Zahara Juma Kisogore, nimezaliwa Morogoro, wilaya ya Kilombero. Hapa nimekuja nimeolewa, nakaa mitaa Mifugo kwenye kanisa ya Pentekoste kule. Mimi nilikuja hapa nilikuwa nashindwa hata kutembea, nilikuwa naumwa, hata kilichokuwa naumwa nilikuwa sikijui, mwili wote ulikuwa unaniuma. Lakini baada ya kuja hapa kupata dua hii, namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi naweza kulima, nafanya kazi zangu zote sasa hivi nashukuru. Na mbali ya hapo, mimi nilikuwa napata hii dawa hapa, maji haya ya dua nilikuwa napata nikienda, kuna bibi moja anaumwa. Baada ya kuumwa yule bibi, yani yule bibi ukimuona utamuonea huruma, ametoka toka vifupa. Nikachukua ile dawa naiba, nampa yule bibi. Yule bibi ndani mwake alikuwa akilala wanamtafuna wadudu wengi, mende, unaona, mara nyenyele. Lakini nikuchukua dawa ile naiba napeleka nikamwagia ndani, lakini yule bibi sasa hivi kidogo mguu wake anaweza kutikisa hivi na wale mende wote wamekwisha. Kwa hiyo hali nakwenda kule bibi kidogo nzuri, nashukuru. Na mimi mwenyewe mzima nashukuru, natembea. Hapa hata kumeleta simba mimi nakimbia.
Kwa maana ulikuwa unasema kwamba ulikuwa utembei kabisa, kwa maana gani yani?
Yani ilikuwa miguu inaniuma, mikono, yani ilikuwa sijui hata kitu kinachoniuma. Yani mwili wote umevurugika. Unaona? Yani sangia nikilala namuita mtu njoo nigeuze, wanigeuza huko. Nilikuwa sijui nini kinachoniuma. Nimetembea kwa hospitalini wakinipima ugonjwa hakuna. Hii mifupa ndani kwa kama umepasuka hivi afu nausikia kabisa mchuzi wa ndani ule unatoka. Unaona? Saa nyingine naona mguu, hii miguu kutembea siwezi. Unaona? Lakini sasa hivi namshukuru Mungu toka nimeanza hii dua ya hapa. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mzima na ukija hata nyumbani kwangu nimelima pana miogo tele. Sasa hivi namshukuru Mungu nimepona kutokana na dua hii hapa.
Asante.